Tumeshaujua ugonjwa wa TB, tumeshaujua dalili zake na njia ya kuzuia.
Ndio.
Hivi ni watu gani ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu wa TB?
Watu wenye hatari zaidi ya kupata hayo maambukizi ya ugonjwa wa TB wapo watu wa aina tatu.
Ndio.
Aina ya kwanza ni watoto, afu aina ya pili ni watu wazima, afu aina ya tatu ni watu waliokuwa na maambukizi ya VVU, yani ukimwi, kwa sababu kinga zao za mwili zinakuwa ni ndogo sana, kwa maambukizi yanakuwa ni rahisi sana kwao. Kwa kikubwa ni kwenda kucheki afya kituo kilichokuwepo karibu na wewe.
Okay, hivi sasa kwa mfano mtu ikatokea alipatwa TB mara ya kwanza, hakumaliza dozi, akapata tena na TB ambayo ilikuwa sugu, inakuwaje kwa mtu kama huyo?
Ndio. We. Anapata tiba, lakini tiba yake inakuwa ni ya muda mrefu na inatibika.
Muda mrefu.
Sio kwamba ukipata TB sugu unakuwa haitibu, usije utibiwe au upone.
Ndio.
Unapona vizuri sana. Sema dozi yake inachukua ni miezi 20 mpaka miezi 9, yani hadi miezi 20 unakuwa unatumia dozi.
Miezi 20. Sasa kumbe TB sugu nayo inatibika, lakini watu ni vizuri wamalize dozi wasipate hiyo TB sugu.
Ya vizuri sana. Ya vizuri kumaliza dozi, utumie dozi kwa wakati uliopangiwa, kwa sababu vile vidonge unameza kila siku ndani ya miezi 20
Okay. Ndani ya miezi 20 nakuwa naye amepona kabisa.
amepona kabisa. Ila sasa wasisahau tarehe 24 mwezi huu wa 3 mwaka 2023 kutakuwa na siku ya maadhimisho ya kifua kikuu TB
Ndio. Kifua kikuu ambayo itafanyika.
Simiyu pale. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi Kassim Majaliwa.
Na wewe si utakuwepo?
Mimi nitakuwepo.